Kuna mambo mengi yalifanyiwa ya maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye binafsi, na walifanyiwa watu ambao kipindi cha mwanzo cha takriban miaka 13 walifanyiwa wafuasi wake pia. Dhulma za mauaji, alipoteza watu wakati huo hana nguvu, waliuawa wafuasi wake. Wengine walikuwa wana uchumi mzuri tu, wakafilisiwa mali zao, kosa lao ni kusilimu, kumkubali Muhammad. Wengine walikuwa wako salimu al-a'dha, wazima, afya zao nzuri, waliteswa mpaka wakawa walemavu. Na walikuwa wana malengo wanaofanya hujuma hizo wamdhibiti huyu bwana kabla hajapata power, asifikie kiwango cha kwamba sasa ana nguvu. Walitaka wamzime mapema, ikiwezekana hata kumuua wamuue, na walishafanya majaribio mengi tu ya kufanya jambo hilo. Lakini alikuja kwa malengo kama tulivyoambiwa, na Allah alimwahidi atamlinda mpaka atimize lengo alilotumiwa. Kwa hiyo Mtume alifanya kazi yake ya dawa kwenye mazingira magumu kwa miaka 13 ya awali Maka, mpaka alipohama. Na hapo kuhama hakuhama kwa amani, kahama kwa kukimbia kifo. Alishapangiwa auawe, akakimbilia Madina. Waliomhujumu mwanzo wakasema sasa ndo balaa zaidi, tuko naye hapa, na kila siku watu walikuwa wanaongezeka kumkubali. Tulikuwa tumefanya kila jaribio kufanya kudhibiti watu wasimkubali, lakini ndo maana ndo kwanza watu walikuwa wanamkubali. Sasa hivi yuko nje nasi, atapata wakati mzuri wa kujijenga, atakubalika na watu wa hapa na wa nje watakuja kumuunga mkono. Akipata nguvu huyu kwa tuliomfanyia, hatokubali, atakuja kulipiza kisasi. Sasa dawa yake tumuandame huko huko Madina kabla hajapata stability. Kabla hayuko kwenye stability, tumpige, tumhujumu, tumalize hii kazi. Tukimwachia atakuja kurevenge kwa yale tuliyomfanyia. Na kweli maisha yake ya Madina yalikuwa ni vita kila siku, lakini Allah akamsaidia, kashinda. Alipokuja kuipiga Maka, akaiteka ikawa iko chini ya himaya yake, na wale wakubwa wa Maka wakawa hawana uwezo tena wa kukabiliana naye. Aliwakusanya pale Al-Kaaba, akawauliza, nyinyi watu wa Maka mnafikiria leo nitakufanyeni nini? Wakamwambia, wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu mkarimu, tunategemea kwako kheri tu. Mtume akawaambia, idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni na yenu, mko huru. Hakulipiza kisasi wakati ana nguvu ya kufanya hivyo, isipokuwa kuna figa maalum nasema hizi kubaki hai tatizo, kwa kiwango chao wanastahiki wauawe. Wachache tu hawafiki hata 10 ndo aliamrisha hao wauawe, na ni kwa sababu ya kuleta ule usalama, na asitoe fursa ya wao kuja kukaa wakajipanga wakatikisa kile alichokwisha kukijenga. Amani ikapatikana na watu wakaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, kama inavyosemwa kwenye suratu An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo nusra ilipatikana Maka ile akaiteka, ambayo ndo shina la uadui, ikawa iko chini yake, lakini hakulipiza kisasi kwa makosa yoyote aliofanyiwa yeye binafsi au watu wake wa karibu. Ni uadilifu na ni ihsani, kawafanyia ihsani. Kwa hiyo yeye alipractice kwa vitendo kabisa yale maagizo ya aya aliyokuwa analetewa.